Neno tulilolisoma lina kichwa kinachosema uguse moyo wa Mungu ili akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Uguse moyo wa Mungu ili akubariki. Ukiufurahisha moyo wa Mungu katika mazingira yote, Mungu atatokea kuzungumza nawe. Mara nyingi sio kwamba baraka za Mungu hazipo, zipo, lakini ni nani ameufurahisha moyo wake? Nani ameuridhisha moyo wa Mungu? Sasa tunasema uguse moyo wa Mungu ili apate kufanya nini? Apate kukubariki. Sasa Nuhu alipobariki moyo wa Mungu au aliporidhisha moyo wa Mungu, Mungu akambariki na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na najua leo ni siku ya mavuno na ni siku ambayo amekuja kuzaliwa. Mungu akakuinua. Unapofika madhabahuni hapa, unajua ni mahali pa ajabu sana. Wakati mwingine Mungu akamwambia, akasema, Yesu akashauri akasema, kama umekuja na kitu cha kutoa, usikitoe kwanza kama una neno na ndugu yako. Kwamba si tu kwa vile unatembea unakuja hapa, kuna kitu katika ulimwengu wa roho cha ajabu sana. Yuko malaika anayebariki. Sasa akikuta una moyo, kwa maneno mengine ya Yesu kwamba akikuta una moyo ambao una chuki ndani yako, manake utakutana na kitu ambacho sicho, utazikosa baraka, si ndio? Sasa manake leo mnakuja hapa, mnakuja kupokea. Yako mambo Mungu ameyatenda juu ya maisha yetu ya pekee mno. Sasa huwezi kumpenda Mungu bila kuyatafakari hayo. Bwana asifiwe ni neno tu. Wewe ukitaka kumpendeza Mungu, tafakari matendo yake makuu katikati ya maisha yako. Mungu ametenda mengi kwako. Na mimi nikasema kwenye mavuno haya, usitoe bila kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unajua kwenye mavuno ndio kwa Mungu alikosema, hebu nijaribuni. Unajua hakuna kitu kingine Mungu alishatoa ruhusa ya kujaribiwa kwenye mavuno peke yake. Peke yake. Asema nijaribuni muone kama sitawafungulia hazina au na madirisha ya mbinguni ya baraka. Mungu ajaribiwi, lakini kwenye ile eneo la mavuno katoa ruhusa ajaribiwe. Hebu mpigieni makofi.
Tunamshukuru Mungu sana katika usharika wetu wa KKKT Ebeneza Kanisa Kuu Shinyanga. Leo tumezindua mavuno rasmi katika usharika wetu leo tarehe 9 mwezi wa 7. Na sikukuu hizi au matoleo haya na shukrani hizi zitaendelea mpaka juma la pili la mwezi wa 9, ambapo ndipo tutahitimisha rasmi sikukuu hii ya mavuno. Tunasherehekea kumtolea Mungu na kumshukuru kwa ajili ya baraka nyingi ambazo ametoa katika maisha yetu. Kwa kweli tumemuona Mungu na Mungu tumemuona akitubariki. Kwa hiyo hatuna budi kusema asante na kumtolea shukrani za mali na mavuno ambayo Mungu ametupa katika mwaka mzima.
Kanisani hapa Ebeneza leo ilikuwa ni sikukuu nzuri sana ya mavuno, na leo ndio tumeanza, na leo pia ndio siku ambapo yamezinduliwa rasmi. Kwa kweli ilikuwa ni sikukuu nzuri ambayo pia tutaendelea nayo mpaka tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu. Kwa hiyo hapa ninasisitiza sana washarika wote waendelee ambao hawakuweza kufanya leo, bado tuna siku nyingi za kufanya, lakini pia ni jambo ambalo limeleta baraka sana katika kanisa letu. Sikukuu hii tumeifurahia sana sana, na kwa utaratibu uliokuwepo wa mwaka huu umekuwa mzuri mno sana sana sana, jinsi walivyotuweka katika makundi, pia hasa zaidi kutuweka katika jumuiya zetu. Hilo limetupa hamasa kubwa sana. Pia mtu anatoa kwa hiari na kwa moyo kile ambacho Mungu ametujalia, na tunaamini kabisa katika hili tutaendelea kubarikiwa kwa sababu kila mtu ametoa kwa moyo wa kupenda.